Inawezekana unafahamu historia za mastaa mbalimbali duniani. Huyu ni Vanessa Mdee, wala usimwogope. Historia ya Vanessa Mdee ni historia ambayo inasikitisha sana ukiweza kuifahamu. Historia ya Vanessa Mdee ni historia ambayo kila binadamu ana cha kujifunza. Leo nakuletea historia ya Vanessa Mdee. Ni historia ndefu, lakini kama unapenda kujifunza, kama unapenda historia za kweli za kusisimua juu ya maisha ya watu, usitoke. Hii ni Bongo Star Media, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Mshikaji aliyeweza kuusaka uzi huu anaitwa Sky Soja. Karibu sana, leo tufahamu historia ya Vanessa Mdee. Vanessa alizaliwa tarehe 5 ya mwezi Juni mwaka 1988 akiwa ni mtoto wa sita katika familia ya watoto 8 kwenye familia ya marehemu Mzee Sami Mdee. Kipindi mama yake Vanessa anaolewa na marehemu Mzee Sami Mdee, tayari alikuwa amezaa na mwanaume mwingine mtoto mmoja anayeitwa Adam. Lakini pia marehemu Mzee Sami Mdee naye alikuwa tayari ana watoto wawili wa kike nje ya ndoa ambao alikuwa amezaa na mwanamke mwingine kabla ya kumuoa mama mzazi wa Vanessa Mdee. Kwa hiyo ukiacha watoto hawa ambao wazazi wao walikuwa tayari wamezaa nje ya ndoa, ndani ya ndoa Mzee Mdee na mkewe Bi Sofia walifanikiwa kupata watoto wanne tu ambao ni Godfrey, Nancy na Mtero, Vanessa Hau pamoja na Marianne na Mshali ambaye huyu ndiye msanii anayeitwa Mimi Mars. Pia marehemu Mzee Sami Mdee na mkewe waliadopti mtoto mmoja wa kike anayeitwa Samantha. Kipindi cha Mwalimu Nyerere, marehemu Mzee Sami Mdee aliweza kuteuliwa kuwa mhariri mkuu wa gazeti la Daily News na Sunday News. Baadaye akapelekwa Radio Tanzania ambako nako alifanya kazi hiyo hiyo ya mhariri mkuu. Baada ya kufanya kazi nzuri huko Daily News na Radio Tanzania, Nyerere mwenyewe akamuappreciate mzee, akamchukua na kumwajiri Ikulu akiwa kama katibu wake wa masuala ya habari na mawasiliano. Kipindi baba Vanessa anafanya kazi kama katibu wa Nyerere, ndipo alipokutana na mwanamke mrembo. Hakuwahi kumuona mwanamke mzuri kama yeye. Huyu alikuwa ni Bi Sofia, ambapo enzi za usichana wake Bi Sofia alikuwa ni mwanamitindo aliyeweza kusimama haswa. Na Mzee Mdee ndiye alimsaidia kumpeleka chuo na kumsomesha masuala ya uhasibu. Baada ya Nyerere kuondoka madarakani, Mzee Mdee alifanya kazi kama mwenyekiti wa bodi ya mawasiliano. Mwaka 1989, ikiwa ni miezi michache tu baada ya Vanessa Mdee kuzaliwa, baba yake aliweza kuteuliwa na Rais Mwinyi kwenda kuwa balozi mdogo katika ubalozi wa Tanzania huko nchini Marekani. Kwa hiyo marehemu Mzee Sami Mdee na mkewe Sofia na watoto wao wote wakahamia nchini Marekani katika jiji la New York ambako waliishi kwa takriban miaka 5. Kuishi huko Marekani mwanzoni kumemsaidia sana Vanessa mpaka anacharaza Kiingereza kizuri sio poa. Vanessa ilikuwa ni lugha yake aliyoijua sana, ilikuwa ni lugha aliyoweza kukulia, ndio maana Vanessa hadi kesho kimombo akibanduki mdomoni. Baadaye baba yake akateuliwa tena na Rais Mwinyi aende kukaimu nafasi ya ubalozi nchini Ufaransa, ambako huko Ufaransa Rais Mwinyi alikuwa amemuhamisha balozi aliyekuwepo hapo aliyekuwa anaitwa Balozi Christopher Liundi kwenda nchini Ethiopia. Kwa hiyo familia ya kina Vanessa ikahama tena kutoka Marekani kwenda katika jiji la Paris nchini Ufaransa, ambako baba yake alifanya kazi kama balozi mpya wa Tanzania. Familia yao iliishi hapo Ufaransa karibia miaka 4, na hii pia ndiyo sababu ya kwa nini Vanessa Mdee mpaka sasa anaweza kuzungumza Kifaransa kwa ufasaha kabisa. Kwa kuwa utotoni ameweza kuishi kwa muda mrefu huko katika jiji la Paris na pia amehudhuria mpaka shule za Ufaransa. Sasa familia ikaweza kurudi Tanzania. Iliweza kurudi vipi? Nini kilitokea mpaka familia ikaweza kurejea tena Tanzania? Hakika Vanessa Mdee na familia yake wamezunguka sana. Mwishoni mwa miaka ya 90 serikali iliweza kumrejesha baba yake Vanessa Mdee nyumbani Tanzania kuja kuwa mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha mikutano yani AICC huko katika jiji la Arusha. Na hapo ndipo familia ilipoweza kurejea nchini Tanzania. Lakini japokuwa Mzee Mdee aliweza kurejeshwa Tanzania katika jukumu hilo jipya ndani ya nchi Tanzania, watoto wake waliendelea kusoma nje ya nchi, hasa katika nchi ya Kenya.
Baada ya miaka kadhaa, Vanessa Mdee aliweza kurejea nchini Tanzania na kuhudhuria masomo yake ya sekondari katika shule ya Arusha Modern High School iliyoko huko katika jiji la Arusha. Na baada ya kumaliza elimu ya sekondari, baba yake akampeleka tena huko nchini Kenya kusomea sheria kwenye moja ya vyuo bora na vya gharama kubwa nchini humo, chuo cha Catholic University of Eastern Africa. Mpaka sasa maisha ya Vanessa yalikuwa ya raha sana, yalikuwa ni maisha yenye furaha kubwa sana. Vanessa hakuwa mshamba wa kitu chochote kile. Alikuwa amezunguka nchi kibao, amehudhuria masomo katika shule bora kabisa kuwahi kutokea Afrika. Alihudhuria masomo katika shule za Ulaya pamoja na Marekani. Na kila kitu kilikuwa kinakwenda kwenye mstari mnyoofu na kwa uzuri kabisa. Nguvu ya baba ikasaidia familia iweze kuishi kwa upendo, iishi kwa amani, familia ikanyoka. Lakini kipindi hiki Vanessa akiwa chuo ndipo ambapo pigo zito likatua katika familia yao. Ndicho kipindi ambacho familia nzima haikuweza kuamini kile kilichoweza kutokea ghafla. Ilikuwa ni kifo cha baba yake na Vanessa Mdee. Kuna siku baba yake Vanessa na mama yake waliamua kusafiri waende huko katika jiji la Nairobi kumtembelea mtoto wao kipenzi Vanessa chuoni. Lakini safari yao hii hawakupanda ndege, badala yake walienda kwa gari yao wenyewe kutoka Arusha mpaka Nairobi. Si unajua Arusha na Nairobi sio mbali sana eh? Sasa Mshua akasema, mke wangu, twende tukamsalimie mtoto wetu, tusafiri twende Nairobi. Vanessa katumisi. Walifika Nairobi salama kabisa, wakaonana na Vanessa, kisha wakakaa hapo Nairobi kwa siku nyingine kadhaa ili kuweza kuwatembelea ndugu na marafiki ambao walikuwa wanaishi hapo Nairobi. Hii ilikuwa ni mnamo mwaka 2007 mwezi Machi. Siku ya tarehe 9 mwezi huo huo, mwezi Machi, baba yake na mama yake Vanessa walianza safari ya kurejea Tanzania kwa staili ile ile ya kurudi na gari yao wenyewe. Wakaenda salama, wakavuka mpaka na kuwasili salama Arusha mida ya jioni. Kutokana na uchovu wa safari, mama Vanessa akashindwa kumpikia chakula mumewe, chakula cha jioni, hivyo wakaamua waende na mumewe katika hoteli, wakafurahi kwa pamoja, wakale chakula cha usiku kwa pamoja katika hoteli iliyopo hapo katika jiji la Arusha kwa ajili ya kupata chakula cha jioni. Nadhani wale wenzangu na mimi wanaelewa vizuri, familia ikiwa nzuri, mnaelewana na mke, utatamani kila siku utoke na mke wako mkafurahi. Mama Vanessa mpaka leo hii anakumbuka kwamba walipofika hotelini, kati ya vyakula ambavyo waliagiza kulikuwa na kuku pamoja na samaki. Baada ya kumaliza kula chakula, baba Vanessa akagundua kwamba kulikuwa na mwiba wa samaki umekwama kooni. Sio kwamba ulikuwa ni mwiba mkubwa wa kumfanya pengine ashindwe kupumua ama kuongea, la hasha. Ilikuwa ni kamwiba kadogo tu, kamwiba ka kawaida. Kwa kawaida tunafahamu kwamba mwiba mdogo wa samaki ukikaa katika koo huwa unateremka wenyewe baada ya masaa machache, na bila hata we mwenyewe kufahamu unashtukia tu haupo tena. Kwa hiyo baba Vanessa hakuwa na hofu sana juu ya mwiba ule, lakini mpaka usiku walipokwenda kulala bado baba Vanessa Mdee alikuwa analalamika kwamba mfupa bado haujateremka, upo katika koo na umekwama, na anaendelea kuuhisi kama bado upo katika koo. Kwa hivyo palipoweza kukucha asubuhi na mapema, wakaamua kwamba waende hospitali ya mifupa ili akatolewe mfupa huo na daktari ili usije kumletea madhara kwa kukaa kooni kwa muda mrefu. Mmoja ya marafiki zake akamwambia baba Vanessa kwamba wiki hiyo katika hospitali ya KCMC kulikuwa na daktari special wa masikio, pua pamoja na koo, ambapo yupo hapo kwa wiki nzima akitoa huduma. Kwa hiyo mzee Mdee akapanda katika gari mwenyewe na kuendesha kutoka Arusha mpaka Moshi katika hospitali ya KCMC kwa ajili ya kuonana na huyo daktari wa makoo na daktari bingwa. Baba Vanessa akawasili KCMC na kuonana na daktari. Baada ya daktari kumkagua, akamweleza kwamba itabidi aingize kifaa mdomoni kwa ajili ya kupanua njia ya koo ili aweze kutoa hako kamfupa. Na kwa kuwa hilo zoezi la kutumia hicho kifaa kutanua mdomo linaweza kumletea maumivu kidogo kwenye taya, ni vyema achomwe sindano ya ganzi. Jambo ambalo daktari alikuwa hafahamu ni kwamba mzee Mdee alikuwa ana matatizo ya presha, na kwa bahati mbaya nesi ambaye alikuwa anamchoma mzee Mdee sindano ya ganzi hakupima presha ya mzee kama ambavyo inatakiwa kufanyika.
Akamchoma ganzi moja kwa moja, kitendo ambacho kilisababisha presha ya marehemu mzee Mdee kuvurugika na kusababisha kupata mshtuko wa moja kwa moja, mshtuko wa moyo ambao uliweza kusababisha mzee Mdee kufariki ndani ya dakika chache tu. Kifo cha baba Mdee kilikuwa ni cha ghafla mno, sababu hakuwa anaumwa au labda alikuwa magonjwa mahututi. Hapana. Alifika hospitali akiendesha gari yeye mwenyewe kwa tatizo dogo tu la usumbufu wa kamfupa ambako kalikuwa kamenasa kooni, lakini badala yake sindano ya ganzi ikasababisha mshtuko wa moyo na kupelekea akaweza kufariki. Mzee Mdee alikuwa ni kila kitu kwenye familia yake. Kwa hiyo kifo chake kilikuwa ni pigo baya sana kwa familia, kiasi kwamba kilimfanya familia ipitie katika kipindi kigumu mno na cha simanzi ambayo ilidumu kwa miaka mingi, na pengine mpaka sasa hivi bado wapo na maumivu makubwa sana juu ya msiba huu. Japokuwa familia nzima iliumizwa sana na huu msiba, lakini hakukuwa na watu ambao waliumia vibaya sana na msiba huu na kuchanganyikiwa kama mama mzazi wa Vanessa pamoja na Vanessa mwenyewe na dada yake ambaye ni Nancy Namtero. Kitendo cha kumpoteza mumewe kilimfanya mama Vanessa azame mno katika dini kutafuta faraja, kiasi mpaka sasa hivi amekuwa ni mhubiri mwenye cheo cha aposto, na baadaye akabadili jina, hata jina lake siku hizi anaitwa Apostle Dorcas na sio tena Sofia Mdee. Ambapo Vanessa ana mdogo wake anaitwa Narine ambaye anafahamika kama Mimi Mazi. Mdogo wake Vanessa anaitwa Narine Namshali, wengi tunamjua kwa jina la Mimi Mazi, naye aliamua kufuata nyayo za dada yake na kuingia katika muziki, na baadaye akaweza kujizolea umaarufu mkubwa sana katika sanaa na vibao vyake kama Lala, Una pamoja na Mua. Mimi Mazi ni msanii ambaye pia anafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava. Dada yake Vanessa huyo anaitwa Nancy Namtero Mdee, huyu yeye alikuwa anaishi nchini Kenya, na kwa miaka mingi pale Kenya alikuwa ni mmoja wa watangazaji wa kike bora kabisa kuwahi kutokea nchini humo. Wakenya wengi wanamfahamu kwa jina la Tero katika kazi zake. Alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha muziki kinaitwa Startup ambacho kilikuwa kinarushwa na kituo cha television cha KTN, na pia alikuwa mtangazaji wa kipindi cha muziki kwenye station ya Homeboyz Radio. Na sio tu kwamba Nancy alikuwa ni mmoja wa watangazaji bora nchini Kenya, bali binti huyu pia alikuwa ni mmoja ya piskali ambazo zilikuwa zinatingisha sana katika jiji la Nairobi. Lakini baada ya kifo cha baba yake, Nancy alipatwa na msongo wa mawazo ambao ulidumu kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba baadaye Nancy alikuja kufanya jambo la ajabu sana. Mwaka 2011 Nancy aliondoka ghafla Kenya na kutokomea kusikojulikana. Hakuandika barua ya kuacha kazi wala hakumwaga mtu yoyote yule, hata bosi wake ama mfanyakazi mwenzake yoyote yule. Aliweza kupotea ghafla, akakimbia Kenya na kurudi Tanzania. Hii ilikuwa ni habari kubwa sana nchini Kenya kwa miaka hiyo, kiasi kwamba watu walishuku labda ametekwa au jambo baya zaidi limeweza kumpata maskini. Lakini Nancy mwenyewe anasema kwamba tangu msiba wa baba yake utokee na kipindi kirefu kilichofuata, licha ya kwamba alikuwa anaonekana ni binti mwenye furaha akiwa anatangaza kwenye television, lakini kiuhalisia alikuwa ni mtu ambaye ana msongo mkubwa sana wa mawazo. Nancy aliwahi kusema alikuwa kwenye depression ama lindi kubwa sana la msongo wa mawazo ya hatari, kiasi kwamba ilifikia kipindi alikuwa anataka kujiua. Na kwenye kujinusuru ndipo ikabidi aondoke Kenya na kukimbilia Tanzania kwa mama yake ili apate msaada wa kisaikolojia. Mama yake akamsaidia kumpeleka kwenye maombi ambayo mwenyewe anadai aliweza kumsaidia na baadaye akaweza kuwa sawa. Nancy kwa sasa hivi ameolewa na jamaa mhubiri ambaye anaishi huko Arusha, anaitwa Mchungaji Hebron. Kama ambavyo msiba wa baba ulivyoweza kuwaumiza vibaya dada yake Vanessa, mama yake Vanessa pamoja na yeye Vanessa mwenyewe, uliweza kumuumiza sana kiasi kwamba uliweza kumpoteza kabisa katika direction ya maisha ama mwelekeo wa maisha yake. Baada ya baba yake kufariki, Vanessa aliacha chuo katika kutafuta faraja. Mwezi mmoja tu baada ya kumzika baba yake, Vanessa akashauriwa na rafiki yake anayeitwa Sara kuingia kwenye shindano la chaneli maarufu sana ya MTV Base linaloitwa MTV VJ Search. Shindano lilikuwa linafanyika hapa Tanzania, na kama bahati Vanessa alishinda na kupata nafasi ya kuwa mtangazaji katika kituo cha MTV Base nchini Afrika ya Kusini. Lakini licha ya fursa hii ya MTV kuwa ni kubwa sana Lakini nyuma ya pazia Vanessa alikuwa na changamoto nyingi sana. Vanessa alikuwa anaishi Tanzania, lakini kituo cha MTV Base kipo nchini Afrika ya Kusini. Mara nyingi ilikuwa ukifika muda wa kurekodi vipindi alikuwa hapewi hata tiketi ya ndege, na ilimlazimu kuomba pesa kwa mama yake ili aweze kukata tiketi ya ndege kwenda Afrika ya Kusini. Mara nyingi mno vipindi ambavyo alikuwa anaviandaa alikuwa anapewa bajeti ndogo sana kiasi ili kufanikisha inabidi aingie mfukoni mwake mwenyewe ili aweze kufanikiwa kutengeneza kipindi bora ili vipindi viweze kufanyika. Licha ya hizi changamoto, Vanessa aliendelea kukomana MTV Base akiamini kwamba uwepo wake pale utamfungulia fursa nyingine nyingi sana. Changamoto hizi za MTV Base ambazo kwa kiwango kikubwa zilimsukuma kutafuta kazi ya ziada ili aweze kujikimu, na ndipo akaanza kutangaza redio ya hapa kwetu Tanzania inayoitwa Choice FM kwenye kipindi cha The Hit List. Baada ya kulisoma vyema soko la muziki Tanzania, hatimaye Vanessa Mdee akaamua kuingia kwenye industry kama mwimbaji, na ndipo akaamua kuwa msanii wa Bongo Flava, ndipo akapata kujulikana zaidi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tunafahamu ni namna gani ambavyo katika kipindi chote ambacho Vanessa alikuwa anaimba akaibuka kuwa ni mmoja kati ya wasanii bora wa kike, si Tanzania peke yake bali ni bara zima la Afrika, akiwa ni mmoja wa wasanii wakubwa ambao waliweza kuliwakilisha taifa ama ukanda wa nchi za Afrika Mashariki. Lakini aliweza kutoa nyimbo moja tu, nyimbo ambayo aliimba na Ommy Dimpoz, ndiyo nyimbo ikaweza kumfanya akaweza kutambulika zaidi na zaidi duniani. Sasa baadaye Vanessa Mdee akaweza kuingiwa na msongo mkubwa wa mawazo pamoja na ulevi. Lakini licha ya mafanikio yote ambayo Vanessa aliyapata kupitia muziki, kulikuwa na upande ambao hatukuwa tukiufahamu kuhusu yeye. Katika muda wote huu ambao alikuwa anaimba, Vanessa hakuwa na furaha hata kidogo, ambapo ukitafakari kwa umakini utapata jawabu kwamba Vanessa hakuwahi kutoka kwenye msongo wa mawazo tangu alipompoteza baba yake mzazi. Alikuwa anafanya vitu vingi sana ili apate furaha, lakini bado havikuwezekana kuziba pengo ama shimo ambalo liliachwa na pigo la kumpoteza baba yake mzazi. Na mbaya zaidi, ugumu wa soko la muziki uliongeza presha kubwa sana kwenye maisha yake ambayo ikafanya awe na msongo zaidi maradufu. Vanessa mwenyewe aliwahi kukiri kwamba soko la muziki Tanzania lina vitu vingi sana vibaya kiasi kwamba vimemuumiza mno kisaikolojia na kumfanya awe na depression kwa muda mrefu sana ambayo alikuwa akiificha ili watu wasiweze kufahamu. Kuna muda ilifika msongo wa mawazo kwa Vanessa ulikuwa ni mbaya sana mpaka akawa analewa kila siku ili apunguze mawazo. Maskini ya Mungu, alikuwa hawezi kulala usingizi bila kunywa pombe, ambapo vitu vyote hivi ilikuwa ni msongo wa mawazo ambao alikuwa hajautibu tangu alipoweza kumpoteza baba yake mzazi. Na hii yote ni kwa sababu ya ugumu na vita vya soko la muziki, mahusiano mabovu ya kimapenzi, presha ya jamii. Vyote hivi vikamfanya Vanessa kuwa katika hali mbaya sana kisaikolojia, na mwenyewe anakiri kwamba kama hali hii ya depression ingeendelea, basi inawezekana kuna jambo baya sana lingeweza kumtokea na pengine hata kupoteza maisha yake. Penzi la Vanessa Mdee pamoja na Jux liliweza kujizolea umaarufu sana hapa nchini Tanzania na lilidumu kwa takribani miaka mitano, 2014 hadi 2019, na hakuna uhusiano ambao uliumiza sana kwa jinsi ambavyo uliisha vibaya kama uhusiano wake pamoja na msanii mwenzake wa Bongo Flava anayefahamika kama Juma Mkambala maarufu kama Juma Jux. Watu wengi walimlaumu sana Jux kwa kuachana na Vanessa Mdee, lakini huenda msongo wa mawazo ama depression kubwa aliyokuwa nayo Vanessa ndiyo ilikuwa chanzo kikubwa cha mahusiano yao kuharibika, ambapo watu wenye akili wanasema kwamba kuishi na mtu mwenye msongo wa mawazo inafaa uwe na elimu kidogo ya afya ya akili, na kwa bahati mbaya haya mambo muhimu huwezi kuyakuta hata katika mitaala yetu ya elimu. Kwa hiyo mimi binafsi nashauri hata shule nyingi za Afrika ziweze kutufundisha jinsi ya kuweza kumuhendo mtu pale ambapo anakuwa na msongo wa mawazo. Nadhani Jux hata hakuweza kumsoma Vanessa vizuri. Kuna watu sio wepesi sana kuonesha wanachopitia, sababu muda wote wanatabasamu na kucheka tu, utadhani wao wana furaha kutoka moyoni, kumbe wanapitia mambo mazito sana. Vanessa ni aina hiyo ya mabinti ambao si rahisi kuwagundua. Hivi hata wewe kwa ule uchangamfu wa Vanessa, ucheshi wa Vanessa na sura iliyojaa tabasamu ya Vanessa Mdee, uliamini kwamba ana depression? Uliamini kwamba yote haya ameyapitia? Na imani hukuwahi kuamini wala haukuwahi kufahamu.
Yawezekana Jux hakuwa na ujuzi wa kujua namna ya kuimudu hali hii ya Vanessa. Kwa miaka 5 huenda Jux alijitahidi hivyo hivyo kibishi na kujitoa kadri awezavyo, ila ikafika muda akaona jitihada zake zote zimegonga mwamba. Si unajua pia sisi wa Afrika ama sisi watu wenye ngozi nyeusi hatupo romantiki. Jitahidi kujifunza kupitia maisha ya Vanessa. Mpenzi wako ama mtu wako wa karibu anapokuwa na mawazo usimchukie, mbembeleze, mjari, mvumilie. Vanessa ni mwanamke ambaye sijui nimwelezee vipi, lakini Jux alikuwa ni mwanamke ambaye hakustahili kumpoteza. Jamii ilimchukia sana Juma Jux. Jamii ilimchukulia vibaya Jux kwa kudhani kamwacha kikatili Vanessa Mdee ambaye tulidhani hakuwa na tatizo lolote. Kumbe uhalisia ni kwamba Vanessa alikuwa anapitia kipindi kigumu sana, kipindi cha depression. Jux kama alifahamu historia ya Vanessa, basi yeye ndiye alistahili kuwa daktari wa kwanza, yeye ndiye alistahili kuwa mume halisi ama mume halali wa Vanessa Mdee. Kwa kukosa elimu ya saikolojia akampoteza Vanessa Mdee. Kwa bahati nzuri sana, iko siku moja na siku ya kipekee kabisa ambayo ilibadili kabisa maisha ya Vanessa Mdee. Mwaka 2019 mwezi Julai, Vanessa Mdee alialikwa kutumbuiza kwenye jukwaa la tamasha la Essence Festival lililofanyika huko katika jiji la New Orleans nchini Marekani. Tamasha hili lilikuwa linawakutanisha waimbaji wengi mahiri kutokea kila kona ya dunia. Kama kawaida, Vanessa akapiga show na akaua vibaya sana. Sasa baada ya tamasha kuisha, kampuni maarufu ya kusikiliza muziki ya Spotify walikuwa wameandaa pati maalum kwa ajili ya mastaa ambayo ilikuwa inafanyika kwenye nyumba fulani ya kifahari hapo hapo New Orleans. Vanessa alikuwa ni mmoja wa star ambaye alialikwa kwenye pati hii. Hili jumba ambalo pati ilikuwa inafanyika lilikuwa kama limegawanyika sehemu mbili, alafu katikati kuna swimming pool. Wakati pati inaendelea, mwigizaji wa Hollywood nchini Marekani anaitwa Rotimi aliwasili akiwa amechelewa sana. Pati ilikuwa imeanza kitambo sana. Kimsingi Rotimi hakujiandaa ama hakutaka kuweza kuhudhuria ama hakutaka kuhudhuria hii pati. Lakini wasanii wenzake wa tamthilia maarufu ya Power ambayo yumo msanii maarufu kama 50 Cent walimsisitiza sana asikose. Sasa wasanii wa Power pamoja na mastaa wengine wakubwa wa Marekani walikuwa wametengewa upande wao kwenye lile jumba la kifahari. Lakini kutokana na Rotimi kuchelewa sana, hakuelewa akae upande gani. Kwa hiyo akajikuta ameenda kukaa upande ambao Vanessa Mdee na watu wengine walikuwa wamekaa. Mmoja ya waandaji wa hii party akamtambulisha Rotimi kwa Vanessa na stori zikaendelea. Baada ya stori kunoga sana, kama ilivyo kawaida ya mtoto wa kiume kumtikisa taya binti, Rotimi akaomba namba ya simu ya Vanessa na bidada bila iana akatoa namba. Huenda Vanessa kukutana na Rotimi ndiyo ilikuwa njia sahihi zaidi ya kutuliza msongo wake wa mawazo. Na serikali ya wenzetu ya Marekani imelipa uzito mkubwa sana suala la afya ya akili. Masuala ya afya ya akili yameingizwa hadi kwenye mitaala ya elimu. Vitu kama elimu ya mbinu za kukabiliana na depression vipo katika mitaala ya elimu ya wenzetu. Hivyo hata Rotimi huenda alifaidika na elimu hiyo ambayo aliitumia kumsaidia Vanessa. Baada ya Vanessa kumpa namba Rotimi, wakaendelea kuwasiliana kwa wiki kadhaa. Katikati ya mawasiliano yao, Rotimi akagundua jambo kwamba Vanessa alikuwa ni mtu anayefanya kazi mno muda wote kuliko kawaida. Katika kumdodosa dodosa akagundua kwamba Vanessa alikuwa anafanya kazi muda wote ikiwa kama njia ya kuondokana na msongo wa mawazo alionao. Vanessa alikuwa anahofia kukaa bila shughuli yoyote, sababu ataanza kuzama kwenye dimbwi la mawazo alionayo pamoja na ulevi mkubwa sana, ambacho hicho kitu hakutamani tena kiweze kutokea. Rotimi akamshauri kwamba hilo jambo ni baya sana analolifanya, sababu kujichosha kupitiliza na kazi sio suluhisho. Akamuuliza ni lini mara ya mwisho Vanessa alijipa likizo ya kupumzika hata kwa wiki 2 tu. Vanessa akamweleza Rotimi kwamba tangu ameacha chuo, tangu baba yake afariki, hakumbuki kama amewahi kujipa likizo ya kupumzika hata wiki moja tu asifanye kazi. Rotimi akamsihi sana ajitahidi ajipe likizo. Baada ya kumbembeleza kwa siku kadhaa, hatimaye Vanessa akakubali kujipa likizo ya muda mfupi. Akasafiri mpaka Marekani ambako Rotimi aliweza kumpokea na kumpeleka mapumziko kwenye jiji la Miami.
Jiji maarufu sana nchini Marekani huko. I wish siku moja na mimi nikipata bibi mama mzuri nitampeleka Miami bro. Tuwapende hawa viumbe Mungu katuletea aise. Sasa kwa muda wa siku 3 za kwanza ambazo walikuwa huko Miami, Rotimi alitoa wazo la kuzima vifaa vyote vya mawasiliano. Yaani kwa siku 3 wakazima simu pamoja na laptop. Yaani kwa siku 3 hizo ikawa ni kama wao wawili tu ndio wako duniani peke yao. Wameganda kama kumbikumbi, hawafanyi chochote kile, hawawasiliani na mtu yoyote yule. Na hapa unaona wazi kabisa kwamba Rotimi alikuwa na elimu ya haya mambo, kwa hiyo ikawa ni msaada mkubwa sana kwa Vanessa, tofauti na huku Bongo ambako hata watu wa karibu kama marafiki zake ama ex zake kama Jux na watu wa karibu walikuwa hawana elimu ya afya ya akili kabisa, maana hata kwenye mitaala yetu ya elimu vitu kama hivi ni vigeni wala hakuna. Vanessa anakiri kwamba kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana akajisikia amani ya moyo, akajihisi kama kuna mzigo mzito ameutua, akajihisi kama amevuta pumzi mpya ya kwanza katika maisha yake. Ambapo na ni siku hiyo ambayo alijisikia amani ya moyo, Vanessa akakata shauri kwamba Rotimi ndiye atakuwa mwanaume wa mwisho katika maisha yake, na hakutaka kuipoteza amani hii mpya ambayo alikuwa anaisikia katika mwili wake na moyo wake. Kwa hiyo akaamua kwamba ataachana na vitu vyote ambavyo anaviona vinamnyima furaha kwenye maisha yake, na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinamnyima furaha ilikuwa ni muziki. Yaani japo alikuwa anapenda sana kuimba, lakini industry ya muziki aliona kama ni jinamizi ambalo linaweza kumfanya apotee. Na ndipo hapo akakata shauri na kuachana kabisa na masuala ya muziki, na awekeze katika maisha yake na furaha, awekeze katika furaha ya familia yake ambayo anataka kuijenga yeye pamoja na Rotimi. Mpaka sasa Mwenyezi Mungu amewajalia kupata mtoto wao wa kwanza, na tayari Rotimi amemvalisha Vanessa pete ya uchumba, na tutegemee mwaka huu huu tutakuwa huko Upareni kula pilau la harusi. Tunamtakia Kesh Madam Vimane Vanessa kila laheri na maisha yake yenye furaha na upendo mkubwa sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Siku ya leo nimechukua muda wangu niweze kukusimulia historia ambayo inawezekana itakupa funzo kubwa sana la kujifunza jinsi ya kuishi na wanawake, jinsi ya kuishi na watu ambao wana msongo wa mawazo, jinsi ya kuweza kuwapenda wale wote ambao wana matatizo bro. Jitahidi sana kupitia hii historia ya Vanessa Mdee, kitu kikubwa sana utoke nacho. Hii ni Bongo Star Media, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari ya simu 0672308060 kwa ushauri, kwa msaada wowote ama kwa uhitaji wa kutangaza biashara yako kupitia YouTube channel yetu ya Bongo Star Media.